Kuolewa kwako sio ishu, maadamu unapata mapenzi kwa wakati, una mtu wako anayekuhudumia. Akikwambia halo, njoo, nakuja, unaenda. Unazini, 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 bebi asante, unashukuru jehanamu? Hapana. Utamkuta mwanamke anakuja, shehe, nifanyie dua, mwanaume wangu ameniacha. Sasa nikuulize, huyu mwanaume wako shetani wako? Hmm? Wewe toka umebikiriwa zinaa, umezaa zinaa, kila ukifyokonyolewa zinaa. Siku ya Kiyama utasimamishwa, utaulizwa lile tendo lilokuwa unafanya mpaka ukaleta watoto, nani kalihalalisha? Utamjibu nini Allah? Alafu unakuja nikufanyia dua, mimi sifanyi, wallahi sifanyi. Sifanyi. Sifanyagi kwanza dua za mapenzi mimi sifanyagi. Eti shehe, kuna mwana nakwambia wewe una njaa, nenda kale ushibe huo. Akutaki, achana naye. Kwani lazima? Yaani nyinyi mnafosi kadari eh? Mnafosi mambo. Mwanaume kaja kesha kuzungusha wewe, kesha maliza haja yake, anaondoka. Wewe unadhani ndo anakupenda bado. Eti siku hizi simuelewi. Utamuelewa mpaka uende na jehanamu. Humuelewi. Utamuelewa siku mkikutana mbele ya Zabania. Siku ambayo yauma tubela sarair, siri zitafichuka. Si unatuficha tusimjue, tutamjua. Wewe mfiche tu.